Utanyamaza sasa. Naomba ndugu usonge ili hao ndugu waone. Welcome, sir.
Haya, asante. Mungu ni mwema siku zote, na hiyo ndio wema wake. Bishop Obony na wafuasi wa kanisa, hamjambo? Hamjambo tena. Kwanza nimefurahia sana kufika hapa kama kijana wa baba. Najua nyinyi wote mlimpenda baba, na akiwa hai hata siku hizi saa zile ameenda, bado mnampenda na mnapenda familia ya baba. Nimefika huku na Mheshimiwa Ken Okoth, Speaker, nashukuru sana. Nimefika na MCA, namshukuru sana. Nashukuru wa viongozi wote waliotembea na mimi hivi leo. Kama Mkristo aliyekomaa kwa nyumba ya Kikristo, nakumbushwa sana umuhimu wa imani katika maisha yangu. Kama Mkristo aliyekomaa kwa nyumba ya Kikristo, nashukuru sana umuhimu ya imani katika maisha yangu. Na hii imani ilikuwa hiyo imani ya Yesu pia, yenye alikuwa na imani kwa binadamu si wote. Bishop, utaniwia radhi ni change kidogo tu, but wiki hii kulikuwa timu kubwa yenye ilishinda kikombe kubwa. Mjue hivyo, mjue hivyo. Na mimi na babangu kama hatungekuwa na imani na hiyo timu miaka 22 hatungewahi kufika hapa. Najua hata baba kama angekuwa angesema Tuesday ikuwe holiday. Kweli si kweli? Haya, sawa. Lakini tukirudia kwa Biblia, Biblia husema, tafadhali, Isaya 1:18, njoo tuongee pamoja, si ndio? Na ni kweli tunajua siku hizi. Haya basi, mtaongea au nitaongea? Haya, tunajua siku hizi maisha imekuwa ngumu kidogo, na sio kidogo, imekuwa ngumu. Na vile tulikuwa na baba, baba alikuwa msema ukweli, alikuwa mtu wa kututetea sisi wote, ni kweli. Na hakuwa na shida na kusema saa zile bei za vitu zimeenda zimepanda, baba ndo alikuwa wa kwanza kusema. Lakini baba pia alikuwa mtu wa amani na alikuwa mtu wa mazungumzo. Yes. Kitu yake ya kwanza haikuwa kuvita, ilikuwa kuzungumza kwa utaratibu, ili sisi wananchi tupate pia bidhaa na nafasi. Ni kweli au si kweli? Yes. So kwa maana hivyo, hata tukiongea na serikali, tunajua saa zingine vitu zinaweza kuwa ngumu huko majuu na ina affect bei za bidhaa. Tulia. Ina affect bei ya bidhaa. Lakini ukiongea na wananchi, utuongeleshe na utaratibu na amani. Maanake huku pia chini tunafinywa.
Ni kweli au si kweli? Haya, hiyo ndo ilikuwa ya kwanza. Ya pili, na hii ni msemo kutoka rais wa zamani wa Marekani, alikuwa akiitwa Abraham Lincoln. Na pia ni msemo wa Biblia. It's a saying from Abraham Lincoln. Kwa Kiingereza, "A house divided against itself cannot stand." Nyumba iliyogawanyika haisimami. Kwa hivyo tunasema hivi, hata kama uko na msemo na uko na haki yako, si lazima tujigawanyishe, tugawanyishe na hizo haki zetu, eh? Ndo tugawanyishe hata watu huku chini. Baba alikuwa mtu wa dialogue, alikuwa mtu wa msemo, akisema kwanza niwaambia nyinyi wote, eh? Let's have a national dialogue. Sasa hata chama kuna pahali mengi, kuna huku na kuna huko. Tunasema hapana, kama watu, kama familia, nyinyi viongozi, kaeni muongee, msivuruge hii chama cha baba hivi na hivyo. Yeah? Before you linda us, jilinde. Na hiyo ndo tunasema kama familia. Mimi sasa kama kijana wa baba nimefurahia sana kufika huku na nyinyi. Nimefurahia kukuja kuomba vile baba alikuwa akiomba. Kwa kanisa nimesema asante na nimeshukuru. Nakupenda pia. Naomba niwie radhi cause sijazoea kuongea sana, lakini nitajaribu juu lazima hii kitu yenye baba alianza haiishi. Tunatembea mbele, tutakuwa huku na nyinyi, nitakuwa huku mkinikubali, nitakuwa nikikuja tena na tena na tena. Mungu awabariki. Wacha nikupatie ya mwisho nyinyi maboi sasa. Niwapatie ya mwisho. Kabla nimalize. Unajua baba alikuwa mtu wa brute. So unajua brute ni nini? Ni hizo marashi ya, unajua, ya wanaume. Sasa zile tulikuwa nyumbani, ukinusa hiyo harufu ya brute, wa mbio ufanye homework yako. So hiyo brute ilikuwa ya mwanaume. Inamaanisha sisi kama vijana tukue brute, tukue strong, tukue gangare, tusirudi nyuma. Mkae na mimi na nitasimama na nyinyi. Asanteni, Mungu awabariki, muwe na siku njema. Asante sana.